Sasa mimi hatutaongea na wewe kama hujachukua hiyo simu. Mimi hapa na sijai tusi huyo mwanamke. Mimi sijai mtusi. Anaweza ongea mbele ya Mungu. Mimi sijai mtusi. Hata penye nilikuwa na insistiwa na Jose Mbugua ni mtusi. Wacha tu ni mention huyo msichana hapa. Alikuwa ananiambia nitusi huyo mama, una get? But mimi sijawahi. Hiyo ni respect yangu. Hata akikosa kuchukua simu ya bwana huyu mzee akikataa kuchukua simu ya bibi yake, alikuwa anapiga hii yangu. Mimi nachukua. Ananiambia patia mzee simu. Na hivyo ndivyo nilikuwa nafanya. So mimi nikamuuliza, so venye unafanyia bibi yako unadhania mimi ni malaika? Si eti hakuna kitu sikuwa naambia huyo mwanaume. Kila kitu. Hadi namwambia enda uvisit watoto wako sasa. Toka kwa nyumba enda ukaone watoto wako, anakataa. So nilikuwa namuuliza, so wangu si utawafanyia tu the same? Mimi nilikuwa nimefight na hiyo ndoa yao guys. Hata ukiona huyo bibi akikuja kuongea vibaya hapo, anajua tu vizuri. Mimi si kuchukua bwana nikamweka kwa nyumba. No. Nilikuwa namwambia enda kwa bibi yako. Yeye ndiye alikuwa anakataa. Kitu yenye nilikuja kujua, kumbe bibi ndiye alikuwa mbaya guys. Wacha tu niseme, si amekuja kwa comment section yangu kusema venye anataka. Wacha tu niwaambie, yeye mwenyewe amekuja kwa comment section yangu kusema vile yeye anataka. But hajui kama saa hii, wacha niwaambie kama saa hii si nilitoka nikaenda. Bona hakurudi kwake? Bona hakurudi kwake? Bona ameachwa kwenye tu nilikuwa nakaa. Huko ndiko anakaa. Na aliniandikia message akaniambia, if unadhania mimi nitarudi kwa bibi, sirudi. Kwa nini hakuji kwako we mama? If I was bad, kwa nini hakuji kwako? Ukiniambia niliroga mzee, nilimroga na nini? Na mimi sijui hata uchawi. Na mimi ningeulizwa hata singetaka awe anakuja kwangu daily. No. Mimi nilikuwa nataka kama anakuja kwangu once in a week. But sasa mzee alihama kwako na nguo akakuja kwangu. Kwa nini? Hakuwa John Njagi guys, we. Si John Njagi. The wife was not a problem, the man was. I don't think so mama. Don't think, acha niwaambie kitu kingine, hata sisi wa mama tunakoseanga, una get? Hata kama bwana yako ni mbaya aje. Eh? Hebu jaribu unamkalisha chini kidogo mnaongea. Sasa mimi nilikalisha huyu mzee chini. Ujue huyu bibi akipiga simu kitu ya kwanza kwa bwana ni kelele kelele. Hata huyu mzee akikuwa kwa tuseme meeting asikie bwana bibi yake ni kelele, alikuwa anakata simu. So mimi ndiye niliambia wife yake hivi. Najua kwa hapa ananiwatch. Mimi ndiye nilimwambia hivi. We fanya hivi mama, punguza kelele. Ukipiga simu ya bwana yako punguza kelele. Kama utapiga kelele, wacha kwanza uongee kitu yenye unaongea, alafu kelele ikuwe ya mwisho. Juu siku moja utajipata kwa shida, upigie bwanako simu na hatachukua. Juu umezoea kelele kelele. Ni mgani? Sitasema hapa, but ako hapo. Ukienda kwa comment section, kuna mahali ameandika nini hapo. Na nilisema sitamblock. Whatever atasema ni sawa.